Sasa mimi najua mko makini na mnasikiliza kwa utaratibu. Nitakuwa namchomoa mwanafunzi mmoja mmoja, na hasa wale ambao wanacheza, ili wanijibu maswali mazuri nitakayoyauliza. Kwa hiyo tuwe na utulivu, hatutakuwa na muda mrefu sana. Wakati huo pia afande atakuwa ameshafika, lakini sasa muwe na utulivu kusikiliza kwanza hiki kipindi ambacho kinaendelea. Afande, karibu.
Mimi nitajikita kwenye ukatili wa kingono ambao kwa sasa imekuwa ni tatizo kwa watoto. Watoto wengi mnafanyiwa ukatili wa kingono. Naposema ukatili wa kingono ni pamoja na kubakwa na kulawitiwa. Awi! Lakini mnapofanyiwa vitendo hivi hamtoi taarifa. Na hamtoi taarifa kwa sababu tu ya kwamba wale wahalifu wanaowafanyia uhalifu wa kubaka, wa kuwabaka na kuwalawiti wanawapa vitisho. Wanawatishia ninyi msiseme, kwamba ukisema atakuua, kwamba ukisema mama yako na baba yako watakufa, na kwamba wanawapa vitisho vingi ili ninyi msiseme. Awi! Sasa niwatoe wasiwasi, hivyo ni vitisho tu. Mnapaswa kutoa taarifa. Unapofanyia hivyo vitendo vya ukatili vya kubakwa na kulawitiwa ukiwa nyumbani, mwambie baba na mama. Mwambie nani? Unapofanyiwa vitendo hivyo uko njiani kuja shuleni, ukifika shule mwambie. Unapofanyiwa hivyo vitendo unatoka shuleni kwenda nyumbani, ukifika mwambie mzazi au mlezi. Mwambie nani? Nimeyasema haya kwa sababu mara nyingi kesi hizi tunakuwa tunazipokea kwamba mtoto anafanyiwa ukatili, lakini tunapompeleka hospitali kuchunguzwa tunakuta ameshafanyiwa kwa kipindi kirefu, ana miaka 2 au 3 anafanyia hivi vitendo. Sasa nataka shule hii ya Diamond kuanzia leo, kama utafanyiwa au mtu anataka kukufanyia, toa taarifa mapema. Toa nini? Natambua wengi mnaishi na wazazi na wengi mnaishi na walezi. Wengine mnaishi na walezi, wengine mnaishi na wazazi. Nimefurahi sana kuongea na ninyi. Najua polisi kata kila mara anakuwa na ninyi, anakuja kutoa elimu hapa, na mwalimu wetu wa usalama wetu kwanza anaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo mimi nimekuja kusisitiza tu swala la kutoa taarifa. Tusiogope. Tusifanyeje? Yawezekana unafanyiwa na mtu pale pale nyumbani, ni mgeni au mnaishi naye pale pale, halafu ndio kazi yake ni kufanyia wewe vitendo vya ukatili. Anakwambia usimwambie mama yako au usimwambie mlezi. Ninachotaka ninyi mseme. Lakini kuna walimu au wazazi, kuna tabia zingine zimeibuka za wasaidizi wa nyumbani. Wasaidizi wa nyumbani nao wanakuwa na tabia za namna hii za kufanya ukatili kwa watoto wa aina zote, yani kingono, kwa maana ya kufanyiwa ukatili kingono. Watoto ni taifa la kesho. Tunahitaji kulindwa. Ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Turudie tena, ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Basi mmeelekezwa namna ya kujilinda ili usifanyiwe ukatili, ni pamoja na kutoa taarifa. Tusikubali kufanyiwa vitendo vya ukatili. Ulinzi unaanza na sisi, lakini na pamoja na kutoa taarifa. Asante sana walimu.